Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Gari la abiria kampuni ya Fikosh linalofanya safari zake kati ya Mwanza-Bukoba hadi Karagwe limeacha njia na kupinduka, hali iliyosababisha vifo vya watu wanne huku wengine 33 wakijeruhiwa. Ajali hiyo imetokea baada ya gari hilo kufika eneo la Nyangoye lililopo Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, takribani kilomita 1 kufika kituo cha mabasi Bukoba. Hapa tunao zimamoto na meya wa Manispaa ya Bukoba wanasimulia juu ya ajali hiyo.
Kwa majina naitwa Godson Gasira Gibson, ni mstahiki meya Manispaa ya Bukoba, hapa ajali ilikotokea. Kwa niaba ya wananchi wa Manispaa ya Bukoba tumesikitika sana, na ili eneo limekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kila mara kwa mara haiwezi kupitia mwezi mmoja ajali lazima itokee. Sasa niombe viongozi wanaohusika na swala hili la magari haya, unaona hilo gari mpaka unaliona kama vile limeshazeeka. Sasa mimi niombe kwamba viongozi wote wanaohusika na magari wafanye ukaguzi na magari yote ambayo yameshachakaa waweze kuyaondoa barabarani. Lakini pia viongozi wote wa mkoa naomba niweze kuangalia ukaguzi wa hii barabara. Inaonekana hii barabara sio sahihi mahali pake, iweze kukaguliwa barabara mpya baada tuweze kutoa tatizo la kupata changamoto la kupata ajali.
Mimi naitwa mkaguzi msaidizi Abdurahman Muhidini Ngaugia, ni kaimu mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya Bukoba. Kwa kushirikiana na wananchi pamoja na jeshi la polisi tumefanya juhudi za kuwaokoa wananchi ambao waliokuwa kwenye basi, lakini kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba tuna sita kutoa idadi kamili ya abiria waliopo kwenye basi kwa sababu wamiliki wa basi bado hawajatupa ile takwimu. Lakini juhudi tulizozifanya nadhani tumeshirikiana na wananchi pamoja na jeshi la polisi kwa ajili ya kuwaokoa. Wengine tumewaokoa wakiwa salama na wengine tuliwaokoa tukawachukua kuwapeleka hospitali kama majeruhi.